Kulingana na mikataba iliyosainiwa hapa ni 20, ambao wilaya zitazoguswa ni wilaya 5 kati ya wilaya 8 za mkoa wetu wa Tanga. Katika mkusanyiko huu nimeelezwa kuwa sehemu kubwa ya kandarasi ni wazawa, hivyo nawataka kuwa wazalendo, kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa mikataba hii. Nasisitiza wakandarasi kuwatumia wananchi wa maeneo inayotekelezwa miradi hii katika kazi za vibarua na kazi ambazo hazihitaji utaalamu mkubwa, sababu jitihada za Mheshimiwa Rais na serikali yake kuwapa wazao wa kufanya kazi hii ni katika kutengeneza ajira kwa Watanzania, lakini kukuza uchumi na vipato vya Watanzania. Basi hivyo hivyo na nyinyi wakandarasi mliopata kazi hii mjielekeze zaidi kutoa kazi hizo hususan za vibarua kwa wananchi wanaokaa maeneo hayo, ili na wao wanufaike na miradi hii na waone jitihada za Mheshimiwa Rais wao na serikali yao zinawafikia moja kwa moja, ili lengo la serikali liweze kutimia katika utoaji wa ajira za kudumu na ajira zile za kipindi maalum. Maji yamekuwa haba ni kwa sababu ya ukame, na ukame umesababishwa na uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira ni sababu ya shughuli za kibinadamu ambazo tunazifanya, ama kufungua mashamba au kuvamia vyanzo vya maji. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kuacha kufanya shughuli za binadamu kwenye vyanzo vyetu vya maji. Wananchi, tutunze mazingira ili yatutunze. Tusikate miti ovyo, ila tupande miti mingi mvua zinapoanza, ili kuondokana na uhaba huu wa maji, ili mito yetu iwe na maji muda wote.